Tabia tano ambazo ukishaziona kwa mumeo unatakiwa kufahamu kwamba ana familia nje. Ni muhimu sana kujua kwamba hakuna mwanaume ambaye atakuwa na familia nje asiweze kufanya tabia hizi ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa wewe mwanamke ukishaona tabia hizi unatakiwa uweze kufahamu kwamba mumeo ana familia nje ya ndoa, na inaweza ikatokea kafanya tabia moja hali ambayo ni kwa sababu hawezi kujificha. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akajificha akiwa ana familia nje. Kwa hiyo kwa sababu wanawake wengi wanaweza kuiona au wanaweza kuziona hizo tabia, lakini wasiweze kuzifuatilia kwa sababu ya kutojua kwamba mume wake ana familia nje. Kwa hiyo ikiwa mwanamke upo katika ndoa, ukishaona hizi tabia tano, unatakiwa kufahamu kwamba mumeo ana familia nje. Tabia ya kwanza ni usiri na pia ujanja ujanja ambao haueleweki. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo mwanaume akishakuwa nayo katika ndoa, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanaume ana familia nje, kwa maana mwanaume yote ambaye ana familia nje, kwa yule hususan yule ambaye anaheshimu ndoa yake, kwa kawaida huwa anakuwa msiri na pia anakuwa mjanja mjanja kwa mambo ambayo hayaeleweki. Mfano anaweza akatuma muamala alafu unaona kabisa simu anaificha ficha, au unaona kabisa yani ujanja wake ni kudanganya danganya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kufahamu kwamba mwanaume au mumeo ana familia nje, au ni tabia ambayo inadhihirisha kwamba mumeo ana familia nje. Na pia jambo lingine au tabia nyingine, kukosa kuwajibika ndani ya familia yake. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba mumeo ana familia nje. Yaani mwanaume anapokuwa na familia nje, familia yake ya ndani anaanza kuacha kuwajibika ipasavyo ndani ya familia. Kama alikuwa anaacha 10,000 na akaanza kuacha 5,000, basi unatakiwa kufahamu kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha huyo mumeo ana familia nje. Isipokuwa kama mambo yake yamekuwa mabaya kiuchumi, ni jambo la kawaida kuacha hela ndogo, lakini akianza kubadilika katika swala kuhudumia familia, unatakiwa kujua kwamba ni tabia mojawapo ambayo inadhihirisha kwamba mumeo ana familia nje. Na pia tabia tatu ni tabia ya kukosa kuhudhuria kikao cha familia au furaha ya familia, huku akitoa sababu ambazo hazieleweki wala hazina msingi. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inasababishwa na mwanaume ambaye anakuwa na familia nje. Yaani mwanaume yeyote ambaye anakuwa na familia na nje ni kwamba kutokana na ile familia nje anakuwa anaipenda sana, kwa sababu mwanaume aliyepo katika ndoa huwa kuna kipindi cha kuvumiliana. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na familia nje ni kwamba upendo wake wote, kama ule upendo wa kwanza aliokuwa nao kwako wewe mwanamke, ina maana utaenda kwa mwanamke mwingine wa nje. Kwa hiyo kutokana na hiyo itasababisha mwanaume hawa anatumia muda mwingi kwa familia ya nje. Kwa hiyo kutokana na hiyo itakuwa ni tabia mojawapo ambayo inadhihirisha kwamba huyo mumeo ana familia nje. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kubadilika kitabia au kimienendo ya jinsi alivyokuwa. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba mumeo amebadilika. Mfano kama ulikuwa unampigia simu anapokea mara kwa mara, unamtumia message anajibu mara kwa mara, yani kwa wakati huo, lakini ukianza kumtumia message anakuambia atakupigia baadaye, mara unaleta sababu ambazo hazieleweki. Fahamu kabisa kwamba hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba mumeo na familia nje. Na pia tabia nyingine ni kwamba kuleta migogoro ambayo haiishi ndani ya ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anapokuwa na familia nje, ina maana ule upendo unakuwa kwa yule mwanamke wa nje. Kwa hiyo ndani anaporudi katika kwenye ndoa yake ni kwamba anakuwa anamuona mke wake ni kama mtu ambaye hana thamani kwake. Kwa hiyo kutokana na hiyo inaweza ikawa sababu ya migogoro kila siku ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inafanya au mwanaume ambaye ana familia nje huifanya ndani ya ndoa yake. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia wakati wa kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Nicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.